Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, moja ya stori ambazo zinazidi kutrend na kumake headline kwenye media tofauti tofauti, nikizungumzia Facebook, Twitter na Instagram, ni issue moja tu ya mwanadada Jacqueline Wolper. Tunafahamu miezi kadhaa iliyopita, by the way ni miezi 9 hadi sasa, of course kuna picha ambazo zilikuwa zina trend sana na kumake headline zikionyesha amebeba ujauzito, japokuwa ilikuwa ni siri design fulani. Ni mwanadada ambaye amepitia misukosuko mingi sana katika mapenzi, ila right now tunaona ametulia na mshikaji ambaye anafanya mambo ya design, anafahamika kama Rich Mitindo. Nadhani kuna video ambayo ina play right now kwenye screen yako hapo. Huyo ni Rich Mitindo mwenyewe akiwa amembeba mtoto mwanae. Jina bado halijawa official kabisa, lakini tunaona wanamtag sana jina linaanzia na herufi P. Hatujajua P ina maana gani au ina lengo gani la kumuita P Abra Priska. Amini na inasemekana kwamba mtoto ni wa kiume, so vitu vitakuwa happen, watazidi kufunguka wenyewe kila siku, ila kubwa kuliko time hii tunaona sasa picha na video ambazo zinazidi kutrend kwa sasa kwenye media tofauti tofauti zikionyesha tayari mwanadada huyo ambaye anafahamika kama Jacqueline Wolper, naye pia ni mwanamitindo, pia ni mwigizaji kutoka hapa nyumbani katika soko la movie la Tanzania, yani Bongoland, ikionyesha ameshajifungua mtoto tayari na mtoto inasemekana wa kiume. So tunaona kwenye zile posti zake kadhaa zilizopita zilionyesha akiwa na ujauzito, anaamua rasmi kwa mama, na mpaka sasa tayari ashakuwa mama, kwani tayari ana mtoto na mtoto anaanza na herufi P. Bado haijawa official P kabisa. Tunaona furaha iliyopo kubwa sana katika familia hiyo baada ya muda mrefu, kwani tunafahamu mastaa wengi kutoka hapa nyumbani mbili Tanzania, Bongoland, wana hamu ya kuwa na mtoto. Example kama mtu kama Wema Sepetu na mastaa wengine of course hawatamani sana kuwa na watoto. So tukaona Jacqueline Wolper yeye akaamua amtafute mtu wake mmoja then wazae na waanzishe familia. Kikubwa tunachokiomba isije katokea kama issue ya yeye pamoja na Harmonize. Tunafahamu Harmonize pindi yuko WCB Wasafi alitoka kimapenzi na Jacqueline Wolper, na issue ambayo ilizidi kutrend sana, lakini by the way tukaona mbele wakaja wakaachana. So tunafahamu mazingira au star, mapenzi ya mastaa jinsi yalivyo, yani inakuwa one time yes, one time no, lakini right now tunaona mwanadada Jacqueline Wolper ametulia na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Rich Mitindo, na tayari alimpatia ujauzito na sasa amejifungua. So ni jambo zuri sana, big up sana kwa Jacqueline Wolper, na tunatamani tuone mastaa wengine kutoka hapa hapa Tanzania nao wanaanzisha familia na sio ile life ya kudanga kila siku, kwani maisha ya kudanga yanakuwa na mwisho wake. Kwa mfano kama tunaona pia star kama Amber Lulu juzi kati hapa aliweza kuposti picha ya mtoto wake naye, japokuwa kulikuwa na kurupushani mbili tatu kwamba inasemekana ule mtoto amezaa na Harmorapa, na pia Harmorapa hadi kufikia hatua ya kupigwa cause kuna mwanaume ambaye ndio amezaa na huyo Hambaruti. So issue ni kama hizo, issue zikawa nyingi, lakini by the way nikaamua nikusogezee hiyo hapo, ila nachokukumbusha tu kama bado hujasubscribe hii channel, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, unabonyeza mara moja tu, kisha unabonyeza alama ya kengele utajitokeza na turn on ili uwe wa kwanza kabisa kupata zile update zetu zote kali ambazo zina trend na kumake headline. Pia nakukumbusha tu kwamba the way abra rafiki yako, best yako, mshikaji wako hajapata taarifa, hajapata notification, kikubwa mcheke hewani, mwambie mtemu hii Bdazzo on air anatuletea kile kilicho bora kabisa. Pia unamwambia tufanye kusubscribe ili naye awe wa kwanza sasa kupata notification tunazoachia habari zetu kutoka hapa hapa headquarters za Bdazzo Media. Yes, sasa Harmonize pamoja na Rich Mitindo, yes, tunaona sasa Rich Mitindo official tayari ashakuwa baba Na mtoto wao ambaye amezaa na Jackie Wolper. So penzi limezidi kutaradadi, tutaangalia vitu ya WhatsApp and right now, na pia kwa mfano tunaona Harmonize amesharudiana tayari na familia yake ya Mama Zuu. Kwa tunaona wasanii wanaenda mbele, lakini pia wanarudi nyuma, wanaangalia wapi walipotoka, nini kina happen ili mambo yaweze kwenda sawa. Umeona, kwani kuzunguka kudangadanga so issue sana, issue ni kukaa na familia yako, kujenga family. Kwa tunaona mastaa wakubwa ambao wanafanya poa kutoka nyumbani Tanzania na pia bado wanaweza kumaintain vizuri kabisa familia zao. Just imagine mtu kama Mwana FA, wakina Professor J ni mastaa, lakini wako vizuri kabisa na familia zao na maisha yanaenda. So yale maisha ambayo ustaa ukizidi sana, mwisho wa siku utakuwa hamna msimamo wowote. Yes, pia tunaona leo mechi ya mtanange mkali kati ya Simba Sport Club pamoja na Kaizer Chiefs. Simba imejitahidi kwa kiasi kikubwa sana, imezidi kufanya poa. So tunawapa big up tena pia Simba kwa kufanya vizuri na kwa kutuwakilisha, japokuwa wametoka katika mashindano hayo, lakini kwa hatua waliofikia na kiwango walichoonyesha leo ni kiwango cha hali ya juu sana. Wanahitaji big up sana Simba, wanahitaji hongera nyingi sana kama wameweza kuwafunga Kaizer Chiefs jumla mabao 3 na kule kwao, lakini tulifungwa 4, lakini pia wao wamewafunga 3. So ni mpira wa hali ya juu, wameonyeshea kiwango cha hali ya juu, wanahitaji pongezi nyingi sana Simba. Yes, hizo ni full updates kutoka hapa hapa headquarters HQ za Bdazzo Media. Nachokukumbusha tu kama bado hujasubscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Unabonyeza mara moja, kisha unabonyeza alama ya kengele unajitokeza ili uendelee kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Bdazzo Media. Yes, hiyo ndo kubwa kuliko kozi, ndo media yako ambayo inafanya poa kila siku, yani inazidi kuwapa vile vitu vya moto kila siku, udaku, habari, siasa, michezo, kila kitu tunakwenda kudondoshia hapa hapa kutoka Bdazzo Media. Kwa key point, fanya kama una subscribe au sio? Yes sir. Yes, tunaona tayari penzi limetaradadi kati ya Rich Mitindo pamoja na mtu mzima, I mean pamoja na mwanadada Jackie Wolper. So tuangalie what's happening right now. Tunaona pia kuelekea mwezi ujao, mtangazaji mkubwa kabisa kutokea Wasafi FM, Wasafi Media, anafahamika kama Dida Shaibu, naye pia anataka aolewe. So michango imeweza kutoka mingi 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 sana na promises zimekuwa nyingi sana. So tunaona jinsi gani watu wanavyojitoa kwa upande kama huo. Kwa watu shafahamika kwamba issue sasa ni kuolewa na kuanzisha familia, sio tena muda wa kudangadanga. Mimi naitwa Bdazzo, unaweza kunipata kwenye media zote, unaweza kunipata kwenye website zote, kwenye mitandao ya kijamii zote. Mimi unaweza kunipata kupitia Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, TikTok, iOS pamoja na Android. Ni kwa jina moja tu, ni Bdazzo_media. Alafu unanifollow me kwenye Facebook, Twitter ni jina moja hilo hilo, Bdazzo Media, ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu na kupata vilivyo bora kila siku. Thank you sana, bye bye.